Wakiongea katika mdahalo wa wazi uliojadili madhara na namna ya kudhibiti visababishi vya mabadiliko ya tabia nchi katika ngazi za vijiji, wakulima hao wanasema kuwa wao wamekuwa wakikata miti na kuharibu mazingira bila kujua madhara ya baadaye kutokana na kukosa ushauri wa wataalamu wao. Wameongeza kuwa katika maeneo yao, mbali na kilimo chao cha migomba na mahindi kuanza kutoa matunda kiduchu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini serikali na wataalamu wake hawana budi kuwatembelea wakulima katika ngazi za vijiji.
Tunashauri kwamba ufanyike utafiti na majibu ya utafiti yatufikie sisi wananchi wakazi wa maeneo mapema kabla hatujaanzisha zoezi lingine. Kwa mfano, katika upandaji wa mimea au mazao kama ulivyosema.
Mkakaa kwenye midahalo ya awali kule majuu, mkaja mnatuambia sisi ambao ni wapimaji wa mwisho kwenye ardhi, tunapowapima na maelezo yenu na sisi hayalingani na matumizi ya ardhi yetu.
Wataalamu wa mazingira, kilimo na afya waliohudhuria mdahalo huo, licha ya kukiri kutotoa elimu ya kutosha juu ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini wameomba wananchi kupanda miti ambayo ni rafiki wa mazingira, kutochoma mbuga moto na kufuata ushauri wa wataalamu katika kilimo chao.
Tunafanya hii midahalo ili kuweza kujua hali na kupambana nayo. Tuijue hali ikoje, na kila mtu kwa nafasi yake aweze kuweka mchango wake ili tubadilishe au tupunguze athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hapa kuna kipindi mnadhani nasikia mgao wa umeme Dar es Salaam. Mgao wa umeme sio waziri wa nishati. Sema tu ni kwamba hawakuweka mikakati ya madhubuti ya kupanga mambo kabla ya Mtera kupungua. Mto.
Mdahalo huo uliofanyika katika majimbo ya Muleba Kaskazini na Kusini uliandaliwa na mtandao wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kagera KANGONET kwa ufadhili wa The Foundation for Civil Society. Mimi ni Mathias Byabato nikiripoti kutoka Muleba.